Mimi cha kwanza kabisa nitatamani kujua kwamba Chaupepo leo umefika hapa Uondoni kuna kitu.
Ndio.
Sio kawaida.
Sio kawaida, kuna kitu cha tofauti kabisa na nilichokizoea.
Na pia nitakuja kujua kwa nini Chaupepo.
Utajua tu.
Nataka kujua pia Swedi kwa nini Chaupepo.
Upepo mtu na upepo wangu mjini, afu mwili mdogo sauti kubwa.
Hapo yani kwenye kuanza wimbo una gereza sio na nini nini nini.
Tulia, tulia kama mmoja vipi? Mbona una haraka? Tendo afanyalo bata kuku kalitenda pia. Kwa leo nimekuja tofauti na vile ambavyo mmenizoea ama mashabiki wamenizoea.
Ndio.
Umekujaje leo? Umekuja kinyume nyume au umekuja kifudifudi?
Au umepanda lift shoga yangu?
Yaani nimekuja hivyo kimbele mbele. Lakini nimekuja na kitu kizito afu tofauti kabisa na kule nilikotoka. Kwa maana kule sasa hivi ndo nimetoka rasmi, ninaingia huko katika mziki wa Singeli.
Yaani umetoka kwenye muziki wa taarabu na maana msikilizaji aweze kukusikia. Muziki wa taarabu umeuacha.
Nimeuacha kwa sasa, nipo kwenye Singeli.
Sababu ya kuacha muziki wa taarabu nini?
Sababu ni kwamba nimeona nina kitu kwamba naweza nikakifanya kwenye mziki wa Singeli. Kwa nini nisikifanye? Na kwanza nikifanye nionyeshe uwezo wangu na mimi kwamba ninaweza kufanya mziki wa aina yoyote unaokuja mbele yangu. Ninaweza. Alafu pia sijaona mdada yote ama msichana yote kwenye Singeli ambaye anafanya vizuri.
Wacha we.
Acha bwana.
Wewe.
Bwana we.
Wewe.
Kaka yao anakusikia dada, hao
Kweli?
Kweli kabisa.
madada wote kaka yao ndio huyo.
Eh? Kweli? Kuna Mima anajiita malkia wa muziki huu.
Kama kaka ndo vizuri. Yaani asa itabaki kwa malkia mimi Chaupepo. Mimi Chaupepo.
Bwana, na huyu alokuwa amefungwa mashetani juzi Lulu.
Yaani mimi ndo nikuja kuyapunga.
Eh?
Mimi ndo mwalimu.
Mama, wadada wote wanaimba Singeli.
Yaani kwa
Wasubiri kidogo.
Yaani wasubiri.
madada wote wanaimba singeli kwa kusubiri
Yaani wasubiri kwanza Chaupepo nimekuja. Hivi unajua Chaupepo nini? Yaani Chaupepo maana yake Chaupepo.
Taarifa wanayo.
Kamili huyo haupo.
Taarifa wanayo.
Ndio cha upepo.
Hivi rahisi.
Sababu toka juzi kwenye place habari wamepata.
mimi na press juu ukafanya.
Na place juu. Big time hatuna mbambamba. Mimi kuhakikishia kama sijaingia kwa kubahatisha, tayari na EP mzima ambayo ishakuwa iko tayari, na EP hiyo pia sijafanya peke yangu. Nyimbo ya kwanza ambayo ni Ndara, lakini ya pili Ndoa, tatu Hatufanani nimemshirikisha Seneta, lakini nne ni Fresh ambayo nimemshirikisha Nini TZ, ya tano Singeli Tamu nimeimba na Manifongo, Tatizo Noti nimeimba na Kinata MC, lakini Vibe nimeimba na Haridi Chokola pamoja na Kinata MC, ya nane ni Baby.
Sawa, hapo hapo kwenye nani tutakuja kusikiliza hapa hii mambo mazuri.
Akikuchukulia mumeo mchukulia babake mzazi. Ila kuita mama kilazima. Sijali.
Sema kali, ngoma kali.
Asante.
Hatari.
Chaupepo hapa katufanyisha mundani. Chaupepo ndio inaitwaje?
Ndoa.
Ndoa. Kwa nini?
AKA kula ushibe.
Kuna msemo wao mmoja anatamani kusema huo kula ushibe unaanziaga na msemo wao, lakini sana naogopa.
Umenitoa jasho.
Wewe ishia kula ushibe, kazi yako ngumu.
Ndio, kabla huo kuna msemo wao.
Ndio najua kula. Wewe ishia hapo hapo.
Lakini sasa nikikwambia huo msemo ukiujua nitakwambia off mic.
Kula ushibe.
Lakini kwa nini ndoa?
Ndoa kwa sababu unajua, yani nimevaa husika wa mimi kama mzazi. Ninaozesha mwanangu kwa ile furaha, afu mtaani ile watu walikuwa na chuki. Kwa sababu ni ndoa jambo la heri kama tunavyojua. Alafu mtaani siku hizi ndoa zimekuwa kuwa nyingi, Mungu anajalia.
Husda, hasadi.
Umeona? Kwa nikasema kwa nini nisiseme ndoa?
Ukasema nakuja na ndoa.
Nakuja na ndoa kwanza.
Umeandikiwa au umeandika huyu? Hii ngoma.
Ndoa hii nimeandikiwa sababu
Umeandikiwa kabisa. Na ulikaa chini na management yako ukasema kwamba twende na hiki, sasa hiki ndio kitaenda kumuonyesha utofauti wa Chaupepo, Meneja uko hapo, meneja.
ndio.
Hebu sogea hapa, meneja sogea hapa.
Mwandishi na mwandishi ni nani? Kaujua mwimbo mtamu.
Mwandishi ni Nesco Mtumbadi.
Hatari huyu.
Nesco Mtumbadi, mbadi.
Na mtumbadi kweli. Meneja mzima lakini.
Kantoa jasho.
Sogea hapo meneja mzima.
Mzima wa afya kabisa.
Nyanyua tu mic inanyanyuka jamani. Mic zetu sio za kupokezana, mic zetu professional. Si unaona tuna gorofa 6 hapa.
Meneja. Meneja kama meneja.
Professional. Meneja, kitu gani ambacho ulikiona ukasema hapana, mimi kwa Chaupepo lazima nimsimamie kwa sababu, au ni management kwa sababu nimeona kitu hiki ni kitu gani ambacho kilikuhamasisha kikubwa mpaka ukasimamia Chaupepo?
Kitu ambacho niliona kikubwa anajua. Anajua na ana kipaji. Kwa tukaona bora tumsaidie kwa sababu mwenyewe aliomba msaada tumsaidie, tukaona bora tumsaidie. Kwa kama mwenyewe ulivyoona kipaji hivyo ukiona kwamba anajua kiufupi.
Yuko peke yake au kuna wasanii wengine ambao sisi labda huenda hapa hatuwajui au haujaja nao hapa?
Kiufupi yuko peke yake.
Meneja. Sio tena meneja, lakini Chaupepo ila ndo
Ndio kwanza naye.
Yaani kiufupi yuko peke yake na tumeanza na huyu.
Sijakuwa shemeji meneja.
Kwa kazi zikuwa nzuri tutafuata, hata kama wewe unajua kuimba tutakuchukua.
Mwanangu mimi naweza nikamsha mapalapanda. Unaona vizuri. Mimi nishukuru sana, nikushukuru sana meneja. Kikweli una haki. Mwajuma yuko vizuri mle ndani. Ehe, na Mwajuma ndio maana ukipata nafasi kuja kwenye Uhondo so show ndogo, big show.
Kabisa. Afternoon, uondo afternoon.
Umeelewa? Niko mimi hapa PL.
Mashabiki zangu wote wa taarabu basi wawe pamoja na mimi, na mashabiki pia wa Singeli wanipokee kama walivyopokea watu wengine, maana nitawaletea kitu kizuri ambacho hata wenyewe hatuamini. Nawapenda sana.
Sawa, shukrani sana kwa management nzima Chaupepo, asante sana kwa Mama Taliki, kwa Swebe.